Kwamba kama mtu anaweza kutengeneza kitu kama hicho, kwa nini mamlaka husika isipitie, yes, ikamwezesha akakaguliwa, akathaminishwa kile anachokifanya kikahalalishwa?
Ndio. Zisimwezeshe. Ndio. Ndio.
Kwa sababu unajua vitu ukishasema haramu ndo watu wanatengeneza kwa wingi, lakini ni watu wana uwezo mkubwa na watu wamesomeshwa kwa gongo seki, watu wamejenga.
Kabisa. Ndio, wengi wengi, na wengine baadhi yao wamenyamaza tu kimya, lakini wamepata mafanikio makubwa na wamepata nyadhifa kubwa, lakini wazazi walikuwa wakihangaika na hivyo vitu.
Yes, yes, kwenye hii yes. Mm, mm,
Tuna shida bado ya kuendeleza talent kwenye nchi yetu.
mm,
Bado wazazi hawana ule moyo wa kuamini kwamba kila kitu kitatokea darasani.
mm,
Hawaamini kwamba kuna inborn talent, yani ndani ya mtoto kuna kitu ambacho kinatakiwa kitoke kiwe faida kwa mtoto na kiwashangaze watakaomuona na wanufaike baadhi ya watu wake wa karibu.
mm, mm.
Namaanisha vipaji. Vipaji Tanzania bado sana, bado mpaka upate wazazi waelewa mno ndio unaweza kumuelewa huyu mtoto na hiki anachokifanya ni talent na inaweza ikawa na manufaa.
Na itakuja kumsaidia hapo baadaye.
Kuna watu huko mitaani ambao ni vijana tu, anaunganisha hiki na hiki na hiki, anapata redio, anapata redio kabisa, na ana broadcast nyumba kwa nyumba, nyumba 4 5, anafanya matangazo.
Mm, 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 mm. Sasa mzazi akukuta utakuwa jambazi wewe. Pu! Mm,
Wapo mitaani, wapo wengine yani from nowhere, yani anaweza akatengeneza umeme nyumbani kupitia masalia labda ya kwenye shimo la choo chao, anafunga hiki, anafunga hiki, anafunga hiki, anaingiza chini ya shimo mule, analeta nyaya, anapeleka sehemu, anaweka kipozeo chake kama transformer, vyumba viwili vinawaka umeme.
mm, mm, mm.
Wapo.
Zamani pia kuna, sijajua kwa vijana wa sasa hivi, vijijini zamani walikuwa wanatengeneza magari ya mbao.
Ndio.
Sidhani kama hujakutana na.
Mimi nimetengeneza sana mimi kama mtoto nikiwa mdogo.
Yes. Mnasukumana, mnabebana watatu wanne, gari linatembea kabisa.
Yes, Baskeli za mbao.
Za mbao kabisa.
Nimetengeneza magari hata ya kuchezea watoto, gari ina steering, unakata kabisa steering.
Unakata kona, wenzako wanasukuma, yafika mahali mnaweka jiwe, alafu mkishatoa jiwe gari inaenda tu kwenye mnavizia kwenye kamlima.
Yes, yes. Yeah. Gari inaenda.
Sasa imagine mtu ambaye ana kipaji kama kile, mzazi akaamua kumwandaa, kumtengeneza, tunamtengeneza taifa la kesho.
Ndio mwanzoni mwa miaka ya kuanzia 90 kurudi nyuma huku kulikuwepo na masomo ambayo darasani kabisa kwenye elimu ya msingi vijana wanajifunza kuchonga vitu, miko, kutengeneza vigoda, kutengeneza sijui zile nini ya kukunia ile
Mm. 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 Nakumbuka mikeka, kibao cha nazi, cha mbuzi, mikeka, mafagio, chapati.
kibao cha mbuzi, vibao vya nani vya chapati.
Yes.
Yes, na lipo somo kwa wadada la kupika, ambapo wanafunzi kwa wanafunzi wenyewe wanachanga, wananunua zile materials za kupika.
Mm. Vitu
Anakuja mwalimu wa mapishi anawafundisha wale wanapika, darasa zima mnakula chakula kilichopikwa na mabinti wenzenu, mabinti ambao mnasoma nao pale.
Wanafunzi mm.
Hivyo vitu havipo.
Mgahawa. Tukutane tuyajenge.